Zamu yako unakikirika ndugu yangu.
Tena leo mmeniweza. So, nimeshazoea nasimama hapo nachotea mimi nabeba naondoka, lakini leo hapana.
Tatizo lako Feti, unapenda sana kitonga leo. Sasa leo tumekupatia. Wewe kijazee maji na sisi tunaweza tubebe tuondoke.
Sasa napenda kitonga. Wao ni visima lenyewe virefu. Mtu unachotea makopa yote yanakufa gani?
Sasa Feti, subiri kwanza. Mimi nina jambo nataka nikwambie shoga yangu.
Wewe tena uishi mambo kijijini hapa. Hayo leo umekuja na umbea gani?
Fatuma, kiukweli babu yako mchawi. Hilo kubali, kataa. Babu yako mchawi. Tena kigagula haswa, anafahamika kijiji kizima. Upo ndugu yangu?
Ndugu zangu, naomba tuheshimiane kwanza. Haya, babu yangu na uchawi wapi na wapi? Eh? Babu yangu namjua mimi, kanilea kuanzia udogo mpaka huko kwa unanichomoka. Mimi nakaa naye babu yangu tunakula sahani moja. Haya, leo hii nyinyi mnakuja kuniambia mimi babu yangu mchawi. Mmefikiria mara mbili kwanza? Au mna ushahidi gani mpaka leo hii mnakuja mnaniambia babu yangu mchawi?
Yaani ndio tatizo la Feti. Sasa unachoambia babu yako mchawi anakataa kitu gani? Eh? Yaani hakuna asomjua kijiji kizima hichi. Wewe uliza babu yako nani asomjua? Babu yako ni mchawi, tena ni mchawi haswa. Yaani kijijini sote tunamuogopa. Ila wewe tunachokwambia kama hutaki kutuamini na hutaki kutuelewa sawa. Sisi si marafiki zako. Tumecheza tangia udogoni na tunakujua wewe. Sasa tunakwambia hautaki kutuelewa. Sasa utakapoanza kusikia barabarani, sisi usije kutufuata, kutuuliza kitu chochote.
Tena naombeni mnisikilize kwa makini shoga zangu. Babu yangu mimi sio mchawi. Sijui mnanielewa? Mkitaka tugombane na urafiki wetu ufe, endeleeni kuniambia babu yangu mchawi. Tutagombana. Tena tutagombana kabisa. Kama mmekosa la kuongea, naombeni tuchote maji tuondoke kiusalama.
Basi Feti, tufanye yameisha.
Sitaki. Tena sitaki, ndo nawaambia hivyo.
Feti yaishe.
Niliyajua tuchote shoga yangu tuondoke, maana mambo yashaanza kuwa mengi.
Sitaki kabisa.
No.
Bana.
Se.
Bwana, mambo vipi?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Za siku nyingi.
Alhamdulillah. Karibu.
Haya, asante.
Ha? Vipi ndugu, mbona kimya kimya?
Bwana we, nimepiga simu ya shangazi tangu juzi. Yaani ninavyokuambia simu haipatikani, simu kuita haiti. Ameganga nashangaa. Ila mazali mimi napajua nyumbani nikaona mimi ngoja nichape mguu tu. Nitafika tu.
Karibu sana.
Haya, asante sana.
Na huu mguu unaoona nilikuwa natoka. Yaani hapa nipo hai hai. Kama Mungu tu. Ungekuja hapo usingemkuta mtu.
Wewe unaenda wapi tena kaka?
Bwana, ndugu zako huko. Mapanga mkononi wanagombea viwanja. Sasa mali za urithi wanataka kuwatoa watu roho.
No.
Yaani huko mashamba watu wanagombea. Hivi hapa nimepigiwa simu, bwana, ndugu zako wataka kuuana huko. Mimi mzee ndo aliniachia mamlaka. Mimi ndo najua mipaka mpaka huu hapa hivi eneo la fulani mwisho hapa, eneo hili la fulani mwisho hapa. Kwa hiyo nikasema ngoja nikimbie nikaonyeshe jamani hapa kwa fulani kwa fulani. Lakini ndugu zako wanataka kuuana huko. Umeona?
Hilo neno hilo. Tena neno kweli kweli hilo.
Mzee katuachia zahama.
Bana wewe. Yaani bora angekuwa kila mtu kanunulia shamba lake. Yaani isingekuwa pale sehemu moja kwamba wewe lako ili huku na mwingine mtaa mwingine, mwingine mtaa mwingine. Yaani ingekuwa hivyo afadhali.
Ingekuwa hivyo afadhali. Sasa ndugu yangu, hapa bwana shangazi yako hayupo. Shangazi yako katoka kaenda huko shamba huko kufukuzia ndege mipunga huko hai hai.
Ndio. Ndege kibao.
Umeona? Ndege wengi. Kwa hiyo katoka, mimi nipo hapa mna muda mrefu. Nimetoka huko nikopanga nikasema ngoja niangalizie nije kuangalia hapa nyumba. Kwa hiyo sasa hivi hapa niko peke yangu. Kwa hiyo kwa kuwa wewe umekuja hata hamna shida. Jiandae hapo kama vipi, weka begi, tuongozane kwanza kama utaweza safari twende huko, tukirudi tukae tuzungumze vizuri.
Ndugu yangu, kwa jinsi nilivyochoka na hii safari. Kiukweli shamba siwezi kwenda. Shamba yenyewe ndio kule kule.
Kule kule makoloti.
Wewe bana wewe. Kule panapoitwa Loela.
Eloela.
Kule mimi utanisamehe kule kaka. Mimi nitakusubiri. Na tutakuja tutaongea mambo mengi sana.
Njoo nikuonyeshe sehemu. Karibu bwana.
Hamna tabu kaka.
Yeah. Unaona?
Kitambo.
Odi. Wenyewe. Wenyewe.
Ah!
Kaka.
Niambie.
Vipi hali ndugu yangu?
Safi kwema.
Fresh, habari ya majukumu.
Ah, nashukuru Mungu.
Maendeleo anasemaje?
Shwari kabisa.
Karibu sana kaka.
Haya, asante kaka.
Karibu kwani nikuchukulie kitu upumzike kaka.
Hamna tabu kaka.
Karibu kaka.
Kweli mimi nimemkuta.
Karibu sana kaka. Vipi maendeleo?
Eh bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, habari za mjini?
Mjini shwari kabisa. Habari za hapa?
Karibu sana. Hapa bwana, sisi tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda.
Shemeji ya jambo?
Shemeji yako jambo.
Yupo?
Yupo ila akatoka kaenda kisimani mara moja. Yupo kaka.
Maana sijamuona muda mrefu kweli kweli.
Kaka, leo ndo umeamua kuja kutupia macho?
Bana, nimekuja lakini katika ujio wangu nimefika hapo nyumbani hapo, shangazi sijamkuta. Nimeambiwa kaenda huko mashambani huko.
Na shamba kwenye mipunga.
Ndiyo.
Ndio lazima.
Hata hivyo nikamkuta ndugu yangu yule kaniambia, ai, yani ungechelewa kidogo tu mimi usingenikuta.
Huyu kazi zake zile za
Useremala. Sasa leo na yeye anaenda shamba. Sijui ana ndugu zake kule nao wamegombana gombana kuhusu mipaka, ndio anaenda kuwarekebisha hivyo. Nikaona da, sasa hapa kukaa peke yangu hapa, ngoja niende kwa ndugu yangu bwana nani pale.
Bwana karibu. Mimi nipo.
Asante tu.
Namshukuru Mungu.
Bwana, umebadilika sema.
Sasa imebadilika lini kaka? Maisha vijijini sasa huku. Ndio maisha vijijini.
Nakubali. Bwana ndugu yangu, mimi bwana nimekuja na kizawadi kidogo.
Kwangu mimi
Ya kwako wewe. Nikaona ndugu yangu bwana kwenda mikono mitupu sio kweli.
kivazi.
Kivazi hivyo.
Kaka mimi sina mambo mengi. Lala.
Unaamua bora ukijaribu.
Aya, ngoja kwanza. Hapa hata shemeji yako akija hapa. Mwanangu wetu tulizo kwa mkubwae. Eh bwana. Eh bwana kaka, shukrani bwana.
Bwana mimi nashukuru.
Mwenyezi Mungu akujalie kaka.
Inshallah kabisa.
Shukrani sana bwana. Naam, karibu bwana.
Ndugu yangu mimi nashukuru sana. Nimekuja kuwatembelea ndugu zangu.
Ndio.
Hata hivyo kwanza najisikia faraja sana kuwakuta mkiwa salama.
Nashukuru bwana.
Unajua tukiwa mjini kwetu tuna changamoto nyingi ndugu yangu.
Changamoto kaka zipo. Hata sisi wenyewe huku vijijini tunakutana nazo.
Basi sawa ndugu yangu, hamna shida hilo.
Karibu sana.
Haya, asante.
Muda mrefu unazidi kunenepa tu.
Unishindwe kaka, umebadilika. Tofauti na kipindi kile.
Swale mtume bwana.
Ah, kaka.
Nashukuru kwa kuja kunitembelea, maana hata jana nilikuwaza sana, nikasema da, mjukuu wangu Maimuna muda kweli sijaonana naye, je, kimemkuta nini? Au ndo pilika pilika tena za nyumbani ama
Nimepita nikusalimie babu. Unajua sasa yani muda mrefu watu waonani. Mimi mwenyewe jana nikasema kesho nifanye juu chini nizunguke kule nikamsalimie yule mzee. Maana mizunguko inatukaba, yani biashara zinakuwa ngumu. Tuna force muda lakini hatupati. Unajikuta tu usiku umeingia unaingia ndani unalala. Lakini tupo.
Kugumu. Mjukuu wangu, hii dunia na dunia na mambo mengi. Usione wewe hali ngumu, wenzako wanakimbiza, wamejipanga. Ni hamna kitu chochote unachokifanya bila ya mambo fulani fulani hivi, lazima iwepo.
Kumbe kweli.
Mwalusembe imekuwa ile.
Kweli babu, Mwalusembe imekuwa kweli na mji unavyozidi kukua kila kitu nacho kinakuwa. Yaani pale unatoka biashara ngumu inafika hatua mimi yani siuzi sahani hata moja. Asi watu kama wale Mwalusembe pale mamalishe huyu ulaze chakula kweli.
Mjukuu wangu, hilo halina shida. Utapata shida nikifariki, ila kwa kuwa nipo hai hutopata shida, kwa kuwa umenisaidia mambo mengi sana. Kama ni ndugu na mimi nitakusaidia, hilo ondoa shaka, limeisha.
Basi sawa, sio mbaya ukinisaidia mimi mjukuu wako. Mimi najua wewe mkubwa kweli, vitu vingi utakuwa unavijua, unaviona. Saidia na mimi maana kuna muda paka mtu unakata tamaa kabisa.
Sawa, ngoja nikachukue ndani ili nikuseti seti mjukuu wangu wakimbize.
Haya babu.
Haya.
Shika hii. Hayo ni maji ya maiti. Utatia kwenye chakula ambacho utachoweza kwenda kukiuza. Utatia kidogo tu kwenye kifuniko hiki, sio mengi, kidogo tu. Utachanganya na vingine kidogo utatia kwenye ndoo yako ya maji ya kuoga. Wakati unaenda kufanya biashara utakoga.
Sawa babu, mimi nimekuelewa. Nashukuru na maelekezo yako nimeyachukua kwa makini tu.
Ndugu yangu, naona ulibaki peke yako. Hebu nipe mikakati yako, kwa maana hatukuongea.
Mimi nimekuja na katika kuja kwangu nilikuwa na swala hili moja.
Ndio. Moja.
Mimi bwana nimekuja kutafuta mchumba, na tangu juzi majuzi nampigia simu shangazi simpati, na ndo maana nikaona bora nije tu, najua shangazi anapoishi. Ndio hivyo nimefika, na nilipofika hapo kaniambia bwana, shangazi yako iko shambani, kwa hiyo umebaki wewe hapa mwenyewe. Kwa hiyo lengo langu ndugu yangu mimi ni hilo. Sasa sijui unanisaidiaje?
Ndugu yangu, unavyozungumzia kutafuta mchumba na maana unataka kuoa.
Bila shaka.
Sasa ndugu yangu, samahani, ngoja nikuulize swali. Ina maana huko mjini kote wanawake wote umekosa mwanamke wa kumuoa mpaka unakuja kutafuta mchumba huku kijijini?
Kaka, mjini hakuna wanawake. Angalau watu wanasema kuna wanawake wazuri sana kule mjini, ila mimi naona hakuna wanawake. Wanawake waliojaa mjini, hey, malengo yao kaka, wao wana msemo wao, wanasema mimi naenda kuolewa kwa ajili ya kwenda kuangalia mkato wa chumba, na wengine wakisema mimi naolewa kwa ajili ya kwenda kupata msingi. Unajua wanamaanisha nini?
Hapana.
Huyu anasema mimi naenda nikiolewa kwa ajili ya kupata msingi, kwamba siku anaotunzwa vitu akiachika ndo kashapata msingi ujue. Sasa hao wanawake wa mjini ni changamoto kaka, na ndio maana mimi nikafunga safari nikaja kutafuta wanawake huku kijijini.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa sana tena sana, lakini hebu nishauri kitu hapo. Na navyokuambia hili sina maana kwamba ubadilishe maamuzi yako, la hasha. Nakuambia hili kwa kufumbua tu macho.
Ndio.
Unajua asilimia ya wanawake wengi sana wa vijijini wana changamoto. Changamoto inakuja wapi? Ni vema uoe mwanamke wa mjini kwa sababu mwanamke wa mjini anajua mengi sana kule mjini. Hakuna chochote ambacho kitamdanganya. Sio magari, sio nyumba na wala sio mavazi. Lakini huku kijijini watu wengi ndoa zao zinaharibika kwa kuja kuoa huku. Unamchukua huku mwanamke unampeleka mjini. Akishafika kule akiona watu wanavaa vizuri, sijui rasta, kucha, mambo mazuri mazuri, anadaika. Mwisho wa siku anaharibu ndoa kulingana na nini? Ugeni wa vile ugeni wa yale mambo ambayo anakutana nayo kule. Sasa kwa kupitia haya siongei kwa maana wewe ughairishe masuala yako. Mimi nimekukaribisha huku, wanawake wapo wengi sana na unaweza ukapata mwanamke mzuri na ukaoa. Kikubwa kazi ni kwako, zunguka umtafute mwanamke ambaye unahisi atakufaa.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa na umejaribu kunidadavulia kidogo kuhusiana na wanawake wa vijijini, lakini ndugu yangu mimi labda nikwambie kitu kingine.
Ndio.
Unajua sisi vijana tuna kawaida moja ya kuzunguka zunguka kwa wataalamu ili kufanikisha maisha yetu.
Ndio.
Baada ya kwenda kwa mtaalamu akaniambia hivi, nenda kijijini kwenu ukatafute mwanamke ambaye unaendana naye alama za mikono.
Ya mama ya, ya mama ya.
Mambo
Poa mzima.
mzima. Samahani, Unaitwa nani?
Naitwa Feti, sijui mwenzangu anaitwa nani.
Mimi naitwa Hemedi. Ni mgeni katika kijiji hiki. Ulikuwa unaelekea wapi?
Natoka zangu hivi nyumbani, naelekea hapo kwa shoga yangu.
Ah, okay.
Bado sijakufahamu, unaonekana mgeni katika kijiji chetu.
Ni kweli mimi mgeni katika kijiji hiki. Nimefikia hapo kwa shangazi yangu. Lakini nilikuwa nahitaji marafiki. Baada ya kukuona hapa nikaona wewe unaweza kuwa rafiki yangu katika hiki kijiji.
Rafiki? Kwa hiyo umetembea katika vijiji vyote hujaona rafiki?
Feti, mimi sijaona marafiki, ndio kwanza nimekutana na wewe. Na imani kama utanikubalia basi urafiki wetu utakuwa mkubwa sana. Basi ngoja nimalizie tu.
Jamani,
Mimi bwana nilikuwa na shida. Feti, mimi bwana kiukweli nikwambie tu, nilivyokuona mimi nitokea kukupenda. Na kukupenda kwangu mimi sio kama unafikiria tu nitakuchezea, sijui nitafanya hivi kama vijana wengine. Mimi nahitaji nikuoe
Upo tayari kabisa kunioa?
kabisa.
Kabisa.
Kabisa. Yaani mimi moyo wangu upo baridi kabisa. Nilipokuona tu nikaona kabisa unafaa kuwa mke.
Sasa naomba uje nyumbani uonane na babu yangu.
Nyumbani kwenu ni sehemu gani?
Nyumbani kwetu unapita hivi njia hiyo unanyosha moja kwa moja mbele kule kwenye ile midizi midizi, kwa pembeni hapo utakuta kuna kijumba hivi. Ndio kwetu.
Sawa. Nitafika hapo nyumbani kwenu.
Sawa, ila upo serious kabisa nataka kunioa?
Niko serious.
Sawa, kama kweli unataka kunioa nitakuona.
Haya, bye.
Haya.
Ya mama ya, ya mama ya, ya mama ya.
Da. Na maana Qur'ani ishaanza kunitoka kichwani mwangu. Ai. Ee Mwenyezi Mungu. Inal ida lisana.
Babu.
Ao mjukuu wangu.
Ndio mimi huyo.
Karibu.
Haya, asante. Ndio niloifuata hiyo.
Ai.
Oh, Mungu wangu. Naona kidogo unapitia pitia. Najikumbushia kumbushia.
Kipindi hiko cha ujana ujana nilikuwa natiririka tu mwila tena, unajua hata sasa hivi uzee tena huu utakuwa naanza kusahau kidogo.
Haya, za siku mbili tatu.
Salama. Habari kutoka hapo?
Hapa nyumbani nashukuru Mungu kwa kweli, wanangu wako salama, mimi mwenyewe niko salama, mambo yangu yanaenda. Hilo ni jambo la kushukuru sana upande wangu.
Vipi? Ajambo kijana ambaye anayekuweka kuweka hadi unanawili nawili hivi.
Huo wivu sasa.
Ishaisha sisi. Ilikuwa zamani tu.
Si wote wazima bwana babu bwana. Maana tangu nimetoka hapa siku ile sijapita tena mitaa hii, nikasema ngoja nipite nikucheki nikujulie na hali.
Ndio.
Ila we babu kiboko. Ah, we kiboko. Yaani siku ile wakati unanipa vile vidude vyako pale, nikasema huyu babu naye si vitu gani hivi? Lakini sasa hivi wewe nimekukubali. Yaani babu mimi kiboko. Yaani nabaruza, yaani mambo yako hivi. Hapa yenyewe nimetoka kidogo tu. Lakini kirudi kwa mtu hivi.
Wateja wengi.
Yaani nikimaliza napika, nikimaliza napika.
Ndio.
Nikasema yeye hapa sasa kwanza nichembuke kidogo nikimbilie kwa babu kule nisijisahau sana. Yeye kujulie hali.
Yaani nilikwambia utafanikiwa. Na mimi huwa sibahatishi. Na ndio maana katika kijiji chochote kile wanasemaga wazee jau, wazee jau, bora wafe. Ila ule ni uongo. Wazee tunasaidia kama hivyo. Je, mimi ningekuwa nimekufa hivi ningesaidia kweli mjukuu wangu?
Hamna shida babu, ngoja nikupe sadaka yako kidogo hapa maana nisichelewe sana. Hapo nikirudi huko saizi nakuta watu wamejaa, watu wengi.
Na chakula kimeisha wananisubiri.
Utazidi kuwakimbiza mjukuu wangu.
Sadaka yetu hii hapa.
Asante. Asante sana. Mwenyezi Mungu azidi kukuweka miaka 100 mjukuu wangu. Uzidi kunisaidia na mimi.
Nashukuru babu, nikasema hichi chupa cha pili alichonipa kilikuwa na rangi ipi? Na hii babu nampelekea rangi hiyo hiyo.
Rangi Rangi nyekundu ile.
Ndio.
Unajua tena duniani hapa mtu akiona tu kila jua juisi imechanganywa na nani, lakini
Ila babu unatisha.
20. No, umecheza ni hapa. Hii 20 unga kilo 15 ndani tunapata. Tatuma feti mjukuu wangu kanunue unga ndani.
Hebu tuambie ukweli. Nini kinachokusibu?
Mimi sijafanya hicho kitu. Mbona mnasema tu kinachokisibu kinachokusibu?
Kilindo, labda nikwambie kitu kimoja. Unaniona mimi? Huyu dada yangu aliolewa pale kwa yule mzee. Mimi mwenyewe nilikaa pale, lakini mateso ambayo alikuwa anayapata dada yangu, mimi nikasema hapana. Na mambo ambayo nilikuwa nayaona pale, ilifikia hatua mimi mwenyewe kwa mikono yangu niliivunja ndoa dada yangu na tukahama. Hivyo basi, yule mzee mimi namfahamu mwanzo mpaka mwisho tabia zake. Kama umekula hela yake, hautaki kulima shamba lake, aisee, na kuomba ni bora ukalime. Hebu tuweke wazi, kwa nini umekula hela yule mzee alafu hutaki kulima? Na hili swala limenifikia mimi, na maana ni kweli. Kwa ajili unafanya haya yote, unajitafutia matatizo.
Kilindo, sikiza nakwambia. Usijizime data. Kama umechukua pesa ya huyo mzee na hujaenda kulima, tafadhali na kuomba nenda tu kalima kabla mambo hayajawa mengi. Namfahamu yule mzee kuliko unavyomfahamu. Si umenielewa? Jichanganye.
Mimi sijachukua pesa yake, afu mimi nitakuwaje mimi niende kulima? Nashangaa kwamba mpaka mnafika hatua ya kuniambia tena mimi nikalime, wakati mimi mwenyewe sijachukua pesa yake. Tena nakumbuka alinionyesha tu kipande kwamba hapa lima, lakini mpaka hivi sasa sijaenda kulima na wala hajanipa hela yake.
Sikiliza dada, wewe anachoongea kina ukweli ndani yake. Sasa kuna kitu nataka nikifanye. Acha nifanye ule mpango kama niliofanya kwako. Kilindo, sikiliza. Kuna kitu nataka nifanye. Dada, wewe nenda nyumbani. Ngoja mimi niende naye sehemu.
Sawa, haina shida.
Yaani mimi nakwambia siku zote, watu kama wale usibishane nao. Ukiwa unabishana nao, kwanza unatengeneza mazingira ya kuonekana wewe unataka kuanzisha ubaya. Umenielewa?
Unajua mdogo wangu. Vishandu mtano anazingua hapa. Wanipakazia sana. Yule dada yako mwenyewe, sisteri wako mwenyewe yule. Mwenyewe mshikaji wangu tule tangu kitambo.
Yaani tatizo sio hivyo. Yaani tatizo wewe, yaani unapita unatangaza, yaani kila sehemu ukipita yaani mtaani unadharau, aibu, yaani kila sehemu.
Naona nikanyagia au sio?
Ah, sio hivyo, mimi nakuelekeza tu.
Yo mama yo, yo mama yo.
Wa, wewe sikuelewi.
Nisikilize. Yule mzee ni mchawi.
Mzee gani? Mimi mbona sioni chochote?
Ipo siku utakuja kujua.
Yaani mwanangu kila siku nakwambia, yani bangi zako hizo zinakuja kupelekesha vibaya mwanangu. Mchajua kali unavuta bangi. Angalia, tushaanza kukukosa wewe.
Ah, kaka. Ndugu yangu, si utavunja hili.
Ili bwana niliwaazima hapo majirani walienda kuchotea maji. Lakini kitu walichokifanya ndo kama hivyo, wamepinda tairi, afu isitoshe nimepata kazi. Kuna mama mmoja anauza vyakula.
Ndio.
Kwa pale kazini kwake bana, watu wengi. Inafikia hatua sasa hata nafasi za kukaa watu hakuna. Akanambia bana, nitengenezee mabenchi.
Ndio.
Kwa hivyo nimechana mbao hii, tunamtengenezea benchi.
Sasa sikiliza nikwambie ndugu yangu.
Ndio.
Ili toroli itabidi ulipeleke kwa fundi. Na huu mzigo unaoona hapo, humu hawezi kubeba. Lipeleke kwanza kwa fundi ukalitengeneze, halafu ukija uje ubebe huo mzigo upeleke kule. Hapo utakuwa umefanya kitu cha msingi sana.
Nikwambie kitu kimoja kiongozi. Sasa hivi ndo naamini haya maisha hayana formula.
Ndio.
Kwa nini nakwambia hivi? Huyu mama alianza kuuza chakula kama masiala. Lakini mwisho wa siku bana, kilichotokea yani siwezi amini. Yule mama sasa hivi anajaza watu. Yeye nafikia hatua ukitaka kuchukua chakula kwake mpaka uweke oda. Yaani watu wanasimama hawana sehemu ya kukaa. Umeona?
Ndio.
Sasa mimi nikajifikiria nikasema kumbe hii kazi inalipa kiasi hiki. Nikasema hapana. Mawazo yangu akanituma, kwa nini nimechelewa? Bora na mimi ningeanza kuuza chakula hisi.
Ah, kaka bwana. Yaani na wewe uingie kwenye biashara kuuza chakula.
Kaka. Hapa kijijini sasa hivi yani yeyote utakayemsikia chakula, mimi nimekula chakula chake ni kitamu. Yule mama? Ah bwana, kazi ya chakula inalipa bwana.
Lakini bahati ya mwenzio usilalie mgongo wazi. Shauri yako. Hivi kwa hiyo unataka kuniambia hii kazi ya useremala hujaachaga?
Yaani nilipotoka tu mjini nikaja hapa nikajifikiria nifanye kitu gani? Mimi na kipaji cha ufundi.
Ndio.
Nikafanya ufundi. Kufanya ufundi watu wamenipokea. Sasa hivi fundi mkubwa.
Kweli Mungu anakusaidia sana. Ah, tuachane na hiyo kaka. Unajua katika pita pita zangu mimi bwana, nimekutana na mwanamke mzuri kweli kweli. Kaka, kumbe hiki kijiji kina wanawake wazuri. Wewe kaka wewe, acha kabisa wewe. Kibinti fulani kizuri cheupe cheupe. Ah! Moyo wangu ukafanya pa. Bwana we.
Sasa ndugu yangu, sawa umekutana na mwanamke mzuri. Mwanamke huyo mzuri ambaye amekustusha wewe. Mwanamke huyo ni nani hapa kijijini? Na jina lake anaitwa nani kwanza?
Jina lake aliniambia anaitwa bana, jina limenitoka kidogo. Ila kusema ukweli, huyu mwanamke ni mzuri. Mzuri kweli kweli.
Ngoja nikwambie kitu. Ewe sikiliza. Hapa kijijini kuna mambo mengi. Isije ukakutana na jini lisilokuwa na jina, baadaye akaanza kutokea matatizo hapa. Umeona? Hapo sasa kaka, wewe umetoka mjini, mbona umeshindwa kuchukua namba yake ya simu?
Ah kaka. Yaani mimi nilipagawa na ule uzuri tu. Yaani unajua ile kumuona tu, basi mimi nikajikuta moyo wangu unaambia unafanya ile pa pa. Ah, nikashindwa hata kwamba namba za simu. Ila sema sasa alichoniambia kwamba nikimtaka yeye inabidi niende nifike sijui gengene kwa Mzembe Kitu. Yaani kaniambia ukifika kwa Mzembe Kitu tu ukiniulizia mimi umenipata.
Imeisha hiyo. Hilo limeisha. Sasa umenisikia? Unaona ile mbao? Wewe utabeba mbao ile, mimi nitabeba mbao hii. Tunapita njia hiyo hiyo gengeni kwa Mzee Mbiki. Sasa tukishafika nitakwambia bwana, hapa ndo kwa Mzee Mbiki. Sasa siku ukipata nafasi ndo utaenda, mtakutana, mtaongea mambo yako. Sasa hivi twende tukapige kazi.
Hamna tabu hilo. Mimi nakuamini kakaangu.
Kisamvu, mchicha, tembele. Majani ya boga. Wai kisamvu. Kisamvu kinapita jamani.
We binti.
Bo.
Hebu nione hizo mboga mboga.
Baki majani ya boga na kisamvu.
Jua lote hili inapatikana kumbe kisamvu.
Sio mwagia mwagia maji.
Haya. Kisamvu shilingi ngapi?
Kisamvu 500, majani ya mboga pia 500.
Nipatie kisamvu fungu 2 na hayo majani ya maboga utanipa fungu 1.
Chagua. Nikuchagulie.
Unaweza ukachagua. Mbona vidogo vidogo?
Majani ya mboga sasa hivi hamna, adimu kuyapata.
Kweli najua kali hili ni vigumu kweli kulipata. Hamna konokono?
Hamna babu.
Pokea hela hii. Au unanipa bure?
Hamna. Babu, mbona hela haitoshi?
We binti, hauna adabu, hauna heshima.
Hapana. Hapana.
Unaidharau vipi 200?
Sidharau kwa sababu na sio bei ya mboga. 200 sio bei ya mboga babu, hailipi biashara.
Sio bei ya mboga. Nahitaji chenji yangu 100. Nipe chenji yangu niondoke, uendelee na biashara yako. Mimi kijiji hiki chote kinanitambua. Nanunua mboga bei yoyote ninayohitaji mimi. Endelea na biashara yako.
Huyu mzee kashakuja kunitilia gundu mimi. Mboga ndo kwanza naanza kuuza. Katoa tena 200. 200 hiyo anataka arejeshewe chenji 100. Sasa mimi napata nini? Msingi wenyewe hata hujarudi. Mzee wengine sio anatafutia sababu. Sasa hapa ishaekewa gundu. Ngoja nirudi zangu tu nikotoka. Huku tena nikienda kwa sipati chochote. Wazee bwana.
Da, hoja mama wangu anachelewa mwanangu. Na tumemsubiri muda sasa hivi, najua ilivyokuwa kali ile. Ah.
Hapo kweli kabisa mwanangu, jua kali. Yaani kwamba angewahi saa 12, saa 12 maisha yetu ingekuwa plus pale kabisa.
Poa, vipi hapo? Kama kawaida.
Tumemsubiri sana mwanangu. Sema jamaa anatokea vipi?
Sema haina tabu. Kwa sababu tumekutana hapa nini ile tunaenda tenda.
Haina taabu.
Au mnasemaje?
Fresh.
Sema nini wanangu? Kwenye hiki kijiji kuna mambo ya kutisha balaa. Kicha. Unakumbuka ile siku tuliokaa pale kwenye ule mwembe?
Ndio.
Pale alipita mzee Mungutwa. Sijui unamfahamu huyo mzee Mungutwa?
Namfahamu. Mimi nimezaliwa hapa hapa. Ngeza kumjua. Ah.
Alipita pale alibeba maiti kwenye baskeli. Usinione pale nilienda mbele. Pale nimeenda pale kugusa. Yaani kama ushahidi tu kwa sababu pale kulikuwa vinaanguka damu. Alisimama pale mbele. Sema cha nini nayo? Twende tukamsaidia rafiki yetu. Tujue mambo mengine ninafanyaje.
Sawa. Kama ndio hivyo. Niamua kuja kunisaidia nami nitakupa pamoja na mimi. Ila ukweli ni kwamba yule mzee Mbungutwa mimi hapa hakunipa hata hela yake. Na kingine nilienda tu kwa alikuja tu kwamba akanipa kipande tu akanionyesha kwamba hapa ndo utalima basi, lakini sio kwamba nilichukua hela yake. Hapana, hela yake anayo mwenyewe. Nashangaa Kwamba anakuja anaambia watu kwamba mambo kibao. Ila tu mimi nafanyaje? Nashukuru Mungu.
Sikia bwana Kilindo bwana. Wewe kama rafiki yetu sisi tumeamua tuje yani toe hilo yani hilo tatizo yani hilo tatizo tuje tulitoe kabisa. Ndio maana nasema sasa hivi tufatane mguu wako mguu wetu tuondoke tukakusaidie. Yaani kama wewe rafiki yetu sisi wenyewe tumepanga tukusaidie kwa hali na mali.
Hilo ondoa shaka mwanangu. Sababu sisi tumejitoa kwa ajili yako. Unaona? Tutapambana kwa ajili yako.
Ila unajua mambo yanayoendelea hapa kijijini sio? Mambo jamani yanazidi yani kutisha.
Kwa kweli, bora uongee wewe. Maana nikiongea mimi naonekana mbea, naonekana na mdomo mrefu. Jamani.
Ila mimi basi kusema kweli mimi namwambia kwa mara ya mwisho. Feti shoga yangu, mimi ninachokwambia hapa, ukinisikiliza haya, usiponisikiliza basi. Maana wewe sikio la kufa halisikiaji dawa.
Kitu gani hicho unataka kuniambia? Au mmekuja na mambo yenu yale ya kisimani kule? Kama mmekuja na yale ndugu zangu, naombeni muishie hapo hapo. Ila kama mmekuja na mengine, niambieni.
Hivi wewe Feti, hivi una matatizo gani? Wewe sisi marafiki zako tunakwambia hutaki kutusikiliza. Utamsikiliza nani wewe? Sasa nikwambie kwa taarifa yako. Hivi kikisamvu tunacho kichambua unajua kimepatikana wapi?
Najua kimepatikana wapi. Kaja nacho babu yangu kutoka huko kwa marafiki zake huko. Wamempa kama zawadi.
Hivi kwa karne hii yalivyokuwa maisha magumu, mtu atoke tu kulupu kulupu tu na huko aje kukupa kisamvu kama zawadi. Yeye mwenyewe ana maisha magumu mpaka kulete wewe. Sasa kwa taarifa yako nikwambie, sisi katika pita pita zetu tumekaa, kuna binti katufuata. Kwenye kutufuata akaanza kutuambia na story kuhusu babu yako. Sijui unanielewa? Ametuambia kwamba kamkuta anafanya biashara zake, kachukua kikisamvu, katoa shilingi 100. Wewe uliona wapi? Hata kama mboga inauzwa, iuzwe kwa shilingi 100 kweli?
Hiyo inawezekana vipi? Yaani babu yangu mimi kanunua kisamvu kwa shilingi 100. Sio kweli.
Basi kuleni, ila ipo siku nyie, yani jua kama siku za mwizi ni 40. Ipo siku mtakuja kukamatwa na utakiona cha mtema kuni.
Hivi nyinyi kuna kitu gani mnachokitafuta nyinyi eh?
Ya mama ya, ya mama ya.
Ni mabinti, ni mara ngapi na wakataza kuja hapa nyumbani? Fatuma, nilikuambia nini kuhusu wa mabinti kukanyaga hapa nyumbani? Na wewe unajifanya sana una mdomo mdomo. Sasa huo mdomo wako utakuponza.
Ya mama ya, ya mama ya, yo mama ya, ya mama ya,
Nini jamani, sio
yalele mama ya,
kwa bora ukweli ushinde.
Nyie vipi mbona sielewi eh?
yalele mama ya, yelele mama ya.
Niliwaambia mimi babu yangu mkali, mimi mwenyewe tu kipindi hicho yani nipo mdogo mdogo, sio mdogo tu mpaka sasa hivi nikileta ujinga na ninyuka. Wao ao! Kilanga chote komo. Babu asije akanisikia bure. Nikaa bananga hapa nioshe vyombo mimi nikajipikie zangu ugali na kisamvu tu.
Feti, unajua imekuwa kama bahati mimi kukutana na wewe hapa.
Hii nafasi nilikuwa naitafuta muda mrefu sana. Lakini nikawa najiuliza nitakupata vipi? Leo imekuwa kama bahati kukutana wewe hapa. Feti, mimi nimevutiwa sana na wewe. Na niko na malengo mazuri sana na wewe. Kiufupi labda nikwambie kitu kwamba na mpango wa kufika kwa babu ili nikuoe. Je, uko tayari kwa hilo?
Sijakataa kuolewa. Napenda sana kuolewa. Endapo itatokea au itafanikiwa mimi kuolewa na wewe, nitafurahi. Maana wenzangu wote hapa kijijini, yani wote tuliocheza nao, wameshaolewa na wameshaenda mjini. Na mimi endapo utanioa, nataka tuondoke mjini wote, nitafurahi.
Mimi nashukuru sana kusikia hivyo. Na mimi nafurahi sana. Mazali umenikunjulia nafsi, basi mimi nitafanya mambo kwa haraka mno.
Sawa, mimi nakuelewa. Vipi? Unaangalia mikono yangu? Au hizo sugu ndio zimekutisha? Isikutishe sugu kwa sababu mimi kila siku jioni babu yangu huwa ananiambia nitonge mpunga kwa ajili ya kula. Kwa hiyo usiogope la nini kuhusu hizo sugu, hazina shida. Nikienda huko mjini zote zitaisha hizo na imani.
Feti, mimi sijaangalia sugu zako kusema labda zimekuwa vipi, ila tu nimevutiwa na huu mkono. Unajua mkono umekuwa mzuri sana na nimevutiwa nao kiufupi.
Kweli?
Kabisa. Wala usijali Feti. Mimi nitafika kwa babu na mipango yote itaenda sawa.
Sawa, na umeona hapa tulipo hapa? Hapa tulipo. Na nyumbani sio mbali sana. Ila sikuelekezi. Wewe fikiria tu, kaa chini fikiria, utapajua tu.
Habari yako?
Safi. Shikamoo mzee.
Marahaba. Wewe ndiye kijana ambaye unamhitaji kumwoa binti yangu?
Binti yako? Binti yako gani huyo mzee wangu?
Binti yangu Fatuma.
Ndo mimi.
Maana vijana wengi hapa kijijini wameshindwa kumwoa Fatuma. Ni kwa sababu ndogo tu, ni kwa sababu ya masharti.
Masharti? Masharti gani hayo mzee wangu?
Ukihitaji kumwoa binti yangu Fatuma, nahitaji uniletee maiti ambayo yaliyozikwa muda wa siku 3 au 2.
Maiti?
Na kufanikisha lengo hilo, basi binti yangu Fatuma atakuwa mkeo wa ndoa.
Michongo yenu mnaoleta hiyo, tutavurugana dakika 0 tu afu mwenyewe ndo silembesi. Umesikia sijui? Achana naye nini bwana, mtoto anataka nini bwana? Achana naye. Wewe mtoto unakuwa kama shoga, mtoto gani wewe? Unasemaje sasa?
Unasemaje? Au nikuonyeshe nani? Wewe mshamba nini? Wewe Nakuvuruga dakika sifuri tu.
Achana naye bwana.
Mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Samanini, nilikuwa naomba kuuliza. Hivi hapa msiba umetokea wapi?
Msiba?
Eh. Wakati niko nyumbani kule niambia bwana pande hizi zimetokea msiba, ni maeneo gani hayo?
Ah, kwa mzee nani huyu? Mzee nani? Mzee Kinongo.
Kwa mzee Kinongo.
Eh.
Kwa mzee Kinongo? Ndio sehemu gani hiyo?
Kwa mzee Kinongo, pita njia hii hapo hiyo. Hapo mbele kuna mji, utaulizia watakuelekeza.
Ah. Sio mbali kutoka hapa.
Eh.
Basi sawa. Asanteni.
Hapo.
Hivyo huyu jamaa nyewe mnamjua huyo?
Hata mimi simjui, ndo kwanza sura yake fungeni, mimi simjui.
Yeah.
Sasa naulizia msiba leo wakati msiba umetokea majuzi sijui huko.
Labda tu anataka aenda kwa nini?
Acheni naye bwana. Tuongee stori zetu. Acheni naye.
Sema kesi zetu zijaisha. Na kuangalieni tu kesi zetu zijafanyaje?
Oa mwanangu, oya, oya.
Zijaisha.
Chana.
Wewe.
Yaani mwanangu si upoje yani?
Wewe. Nivurugeni tondokeni.
Yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo. Huku ndo kwetu mashambani, mila zetu tamaduni, wanyonge hawakosekani, tambua hazina wanavyoigombania, watu wanakuja teketea, amani yetu inatupotea, visasi kutwa kujilipizia. Yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo, yelele mama yo. Huku ndo kwetu mashambani, mila zetu tamaduni, wanyonge hawakosekani, tambua hazina wanavyoigombania, watu wanakuja teketea, amani yetu inatupotea, visasi kutwa kujilipizia.
Oya, Roja. Roja.
Naam.
Njoo mwanangu.
Vipi kaka?
Ndugu yangu, naomba unisikilize. Sawa? Huko nyuma huko kuna mzigo wangu nimeuhifadhi. Kwa hiyo nilikuwa naomba niutoe huko nije niuhifadhi humu ndani.
Mzigo gani mbona unanichanganya kaka?
Ah, kaka.
Unajua sijazoea kukuona kwenye hali kama hiyo. Huko mjini umeenda kujifunza wizi.
Kaka. Mimi una maana uniamini? Ah, naomba nikauchukua mzigo chapo niulete humu ndani ndugu yangu.
Kaka unajua unanichanganya unajua.
Wewe nielewe kaka. Sasa mimi nikuongopee kaka? Eh? Nifanye vitu vya kipuuzi?
Sawa.
Twende tukauchukue. Twende.
Ila kaka unanichanganya. Kaka. Hiyo si maiti hiyo.
Sio maiti kaka hii. Hebu kwanza tuibebe tupeleke ndani.
Hebu njoo.
Kaka. Hebu shika kwa twende kwanza tupeleke ndani.
Kaka bwana.
Sikiliza nikwambie Rajabu. Unajua huko mjini watu tunaishi na changamoto nyingi sana. Sawa eh? Alafu hii sio maiti, hii hela.
Kaka. Yaani ujue unanipa huko.
Rajabu, unaniamini uniamini?
Naona kuamini.
Sasa kama unaniamini, tufanye hivyo, faida yake utakuja kuiona baadaye. Wewe tufanye kaka.
Subiri basi kwanza bwana. Taratibu.
Shika sasa. Ndugu yangu, mimi nakuomba uendelee kuhifadhi. Mida si mingi nakuja kuitoa.
Kaka, nakuomba jitahidi haraka uje kutoa mzigo wako bwana.
Ina maana Rajabu mimi uniamini?
Nakuamini na ndio maana mpaka nikakubali kuja kuweka mundani. Ningekuwa sikuamini nisingekuruhusu ingiza mundani mzigo wako.
Basi sawa. Mimi ngoja kwanza niende nyumbani mara moja. Sawa, nakuja kuibeba sasa hivi hiyo. Mimi sichelewi.
Sawa, ila jitahidi, jitahidi kaka.
Sichelewi kaka. Ai, wala usiwe na shaka kaka. Basi fresh.
Jitahidi bwana kaka uje kuchukua mzigo wako bwana kaka.
Mama wayo, yo mama wayo, yo mama wayo, yo mama wayo, yelele mama wayo, yelele mama wayo, yelele mama wayo, yelele mama wayo. Ukundo kwetu mashambani, mila zetu
Hapa maana natoa tu moja moja, lakini kuni kuni ndio hivyo tunaokota.
Za kwenu au hivi tu?
Dakiwa tukipika korosho.
Tunazipitia kidogo.
Mwache eti anifanya nini? Yaani tukipika hizi korosho haka.
Dasia. Dasia. Ramla. Hem, njooni kwanza. Mwenzenu mimi na shida, naombeni mnisaidie.
Shida gani tena hiyo Feti?
Naombeni mnisaidie. Babu yangu nyumbani.
So babu yako ni una shida gani tuweze kukusaidia, na kama uwezi ni bora ungekaa huko huko utatue hizo shida zako.
Nililala pale nyumbani. Nikasema nimchunguze babu yangu kwa yale yanayoendelea. Baada ya muda babu yangu akatoka akawa anaelekea zake dukani. Naogopa. Nilipoinuka naingia ndani, nimekuta kailaza maiti chini na yeye mwenyewe nimemkuta kakaa anafanya mambo yake. Wakati nilipokaa pale nje nimemkuta anaelekea dukani. Nikiangalia ndani yupo na hivi nikiangalia nje hivi yupo, nakuta anaelekea dukani. Nimetoka mbio hapa nilipo hata sielewi mwenzenu. Naombeni mnisaidie jamani, naogopa.
Shoga yangu mimi kwanza hapo hapo. Yaani Feti mimi kuhusu babu yako, yaani unitoe kabisa. Yaani hata kama katika mazungumzo yenu nitakayoongea mimi nitoe. Upo shoga yangu? Yalo nikuta, yasitaki hata kuyasimulia. Sijui unanielewa. Na kuhusu sijui za babu yako, sijui nini nini, sitaki. Wewe ukija kaona mada nyingine unaweza kuniambia mimi niambie, lakini kuhusu ya babu yako shoga yangu hii mdomo nimeufumba. Huu mdomo umeniponza shoga yangu. Aka sina. Labda au waambie ndo anaweza kukusaidia, lakini mimi niache kama nilivyo.
Tatizo lako wewe ni mbishi sana. Yaani babu yako mimi namfahamu kuliko unavyomfahamu wewe. Kwa sababu pale nyumbani kwenu mimi nimekaa. Na imani unafahamu hilo. Na babu yako ndo alisababisha mimi niachane na mjomba wako. Sijui unalijua hilo? Na siku ambayo wewe unakuja na ndo siku ambayo mimi nimetoka.
Hapana.
Kwa hiyo ina maana wewe hujui chochote kile. Na ndo maana nilikwambia Feti babu yako mchawi. Ukabisha, ukagoma. Nini tena?
Leo ndo nimekuelewa Dasia, naomba unisaidie. Naombeni mnisaidie jamani, naombeni mnisaidie, sielewi. Yaani hapa kwenye naogopa hadi kwenda nyumbani. Naombeni mnisaidie.
Mambo yenu mimi hayanihusu. Kwanza nachotaka hela yangu. Babu yako kaja kwangu kachukua mboga bure. Katoa 100. 100 ni bei ya kitunguu tu. Ninachotaka wewe ndio unilipe hela yangu tu.
Kilichokuwepo tu ufanye tu mlipe mtoto wako hela yake. Babu yako ya mambo yanayoendelea sisi hatuyataki. Shoga yangu, fanya deni lako alilipe. Upo. Yaani akulipe kabisa.
Mimi hela yake nitamlipa, ila naombeni tu.
Sikia Feti, twende nyumbani.
Dasiwa, unamchukua? Yatakao kukuta usiniambie.
Waache wafukuzane.
Wenye vilango.
Tuondoke.
Roja. Vipi ndugu yangu? Eh?
Safi, afadhali umefika. Nakuomba nenda katoe mzigo wako mundani.
Kwani imekuwaje?
Nenda katoe mzigo wako mundani. Usiulize mikwaje, nenda katoe mzigo wako mundani.
Nisikilize nikwambie ndugu yangu. Usipayuke payuke basi. Wewe unaona kabisa mimi nimehifadhi mzigo wangu. Sasa unaambia tena nitoe imekuwaje?
Sawa, umehifadhi mzigo wako, lakini umenihifadhia mimi matatizo. Unavyoniona hapa, toka saa 8 usiku mimi sijalala. Nimejikuta nipo hapa. Sijui alionitoa ndani ni nani, sijui nimefika fikaje hapa. Usitake kuzidi kuleta matatizo kaka. Nenda katoe mzigo wako ndani.
Subiri kwanza Roja. Punguza sauti. Sasa unataka watu wajue. Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Funga huo mlango, tukaongelee kwanza nyumbani.
Wakati mzigo upo ndani.
Kaka.
Nakuomba kaka, samahani. Ukitaka kuongea na mimi, nenda kwanza katoe mzigo ndani.
Ndugu yangu, we funga mlango kwanza. Mimi nina kitu muhimu nataka nikwambie, twende tukaongee nyumbani.
Kitu gani yani? Niambie hicho kitu cha muhimu, niambie.
Siwezi kukwambia hapa. We funga kwanza huo mlango.
Yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo.
Kaka. Hebu simama kwanza. Hebu hayo maneno unataka kwenda kuniambia, unataka ukaniambie wapi?
Rajabu, si nimekwambia tuende tukaongelee nyumbani, eh?
Sikiza nikwambie kaka. Mimi swala kuniambia kwenda kuongelea maneno nyumbani kwenu sio sahihi. Kwanza mimi mpaka hivi sasa sina imani na wewe. Nikwambia nini nikwambie kabisa? Kama kuna mazungumzo naomba niambie hapa hapa.
Ndugu yangu, sasa tuongelee hapa inakuwaje? Wakipita watu wakiwa wanatutizama hapa, wataka isiri ifumbuke hapa.
Sikiliza kaka, hapa tulipo ni sehemu salama. Hakuna atakayetusikia wala atakayetuona. Niambie ili mimi unitoe kwenye mashaka.
Sikiliza nikwambie. Unajua wewe ni ndugu yangu, sawa?
Za sasa hizi shemeji.
Safi, habari.
Salama. Hivi wewe una matatizo gani? Au kuna kitu gani ambacho kinaendelea mimi sikijui?
Mke wangu, mimi nakuficha nini? Sina nachokuficha mimi.
Hivi wewe ni mwongo mwongo eh? Au na mimi mtoto mdogo?
Mke wangu, wewe sio mtoto mdogo na wala sio mwongo. Mimi nakwambia kweli kabisa.
Basi sawa. Mimi na wewe tutaenda kumalizana huko nyumbani. Shemeji, mimi na mashtaka. Sijui umenielewa? Yaani katika jana katika toka toka zangu huko narudi nyumbani. Kwanza cha kwanza rafiki yako hajalala ndani. Nimemkuta kalala nje. Isitoshe hapo naingia ndani nakutana na maiti. Unashtuka nini? Nakutana na maiti. Sasa mimi ninachokiona hapa kijijini kwetu ushirikina yani ndio umezagaa. Na isitoshe huyu mwanaume huyu mimi nahisi anajihusisha na masuala ya kishirikina.
Mke wangu, kaka sikiliza nikwambie. Unaolitaka ndo hayo sasa nataka kunitafutia matatizo, uniharibie ndoa yangu. Naomba ongea ukweli wako. Ongea kabisa ukweli wako hapa.
Shemeji, mimi labda nikwambie kitu. Mimi najua kila kitu kinachoendelea. Na kuhusu hilo nitakusimulia mambo yote ambayo yanaendelea hapa kijijini. Wala usijali.
Yalele mama wayo, yalele mama wayo, yele.